Uweze kuendelea kutulisha kwa neno la Bwana. Amen.
Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Namshukuru Mungu sana ambaye amekuwa mwema na mwaminifu tangu siku ya kwanza hata leo. Bwana amenisaidia, amenilinda na kunitunza sana. Lakini nimshukuru sana mchungaji kiongozi pamoja na mama mchungaji kwa namna ambavyo wamekuwa baba na mama bora kwangu na wenyeji wangu ambao kimsingi wamekuwa na wakati mwingi wa kuhangaika kwa ajili yangu. Bwana amekuwa mwema pia, nimeuona upendo wao na mambo mengi wameyafanya kwa ajili yangu. Baba, Mungu akubariki sana sana sana. Asubuhi ya leo tunapokuwa tunahitimisha semina yetu, wale ambao tulikuwa pamoja tulipokuwa tunaanza, tulianza na moto wa uamsho na tukawa na siku tatu za kujifunza habari za moto wa uamsho. Jana na leo tukawa tumeanza somo letu la hitimisho la Pentekoste, na leo ndio siku ya Pentekoste. Kama umekaa jirani na mwenzako hapo, mwambie leo ndo siku ya Pentekoste. Mwambie kwa ujasiri na kwa upako mwingi, leo ndo siku ya Pentekoste. Jina la Bwana Yesu. Kimsingi akili yako hiyo inajua leo ni siku ya Pentekoste. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa tufungue Biblia zetu kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana, ile sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 25. Ni mistari mingi kidogo. Amen. Bado unafungua. Asante. Ndio, soma. Wewe mwenyewe soma.
Mstari wa kwanza hadi wa 10 unasema, hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalena alikwenda kaburini alfajiri kuangalia giza bado, akaliona lile jiwe kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini.
Kungali giza bado.
Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemuondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Mstari wa 3, basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine wakashika njia kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio na yule mwanafunzi mwingine wakaenda. Mstari wa 4, wakaenda mbio wote wawili na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio
Upesi kuliko Petro.
upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Mstari wa 6, basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama leso iliyokuwa kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imesongwa-songwa mbali pa peke yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika, akaona na kuamini. Mstari wa 9, kwa maana hawajaifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao.
Somo letu la Pentekoste tuliweka msingi mmoja kwamba huwezi kutenganisha Pentekoste na kifo cha Yesu. Hivi vitu vinakwenda pamoja. Haleluya. Yaani unapozungumzia Pentekoste huwezi kutenganisha na kifo chake, kwa sababu Pentekoste ni matokeo ya kifo na kufufuka kwake. Kama singefufuka, hatuna kanisa, hatuna Pentekoste. Haleluya. Sasa Injili ya Yohana ambayo tumeisoma inaeleza Magdalena Mariamu amekwenda kaburini. Fika kaburini liko wazi, kaingia ndani, mwili wa Yesu haupo, mafuta ako nayo. Akarudi nyumbani, akawaambia Petro na Yohana, kwenye kaburi mwili wa Yesu haupo. Petro na Yohana wakaenda mbio kaburini. Yohana alikuwa wa kwanza kufika, hakuingia ndani. Alipokuja Petro akaingia. Alipoingia akakuta leso imesongwa mbali na sanda zimesongwa mahali pake. Wakaondoka wakaenda nyumbani, wasielewe kinachoendelea. Bado fahamu zao hazijafunguliwa kujua ya kwamba Yesu amefanya nini? Amefufuka. Yule Mariamu Magdalena akaendelea kulia kaburini. Petro na Yohana wameondoka, yeye analia, analia huku anachungulia kaburi. Biblia inasema akalia hivi huku analichungulia kaburi, analia analia. Baadaye akatokea malaika akamwambia Yesu amefufuka. Kwanza, baadaye akaenda mbele kidogo akaona mtu kwenye bustani. Halafu akamwambia, unalilia nini? Akasema, kwa sababu wamemuondoa Bwana wangu na sijui walikomweka. Bwana wangu wamemuondoa na sijui walikomweka. Ngoja nikwambie, hata wakati Yesu amekufa bado alikuwa ni Bwana wa mabwana, bado alikuwa ni mfalme wa wafalme. Na ile siku amekufa, unajua Ibilisi alishangilia kwamba kazi ameimaliza, kwamba kisiki cha mpingo ameking'oa. Akiwa katika hizo shamla shamla, Biblia inaniambia Yesu alishuka kuzimu, alafu akamwambia, bwana mdogo, nimekuja, nipe funguo za uzima, nipe funguo na za kuzimu. Alafu shetani anapojaribu kushangaa shangaa na kujadili jadili, Biblia inasema Yesu akamnyang'anya funguo za mauti na za kuzimu, alafu akawafungua kwa ushindi mkubwa waliofungwa kuzimu. Niambie amina, haleluya. Sikiliza sawa sawa, twende vizuri. Unajua Pentekoste bila mauti ya Yesu hainogi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kabla ya Yesu kuzimu, watu wema na wabaya wote walikuwa wanakwenda wapi? Kuzimu. Ila kuzimu palikuwepo kuzimu pazuri na kuzimu pabaya. Kwani tajiri alipokufa alienda wapi? Alienda wapi tajiri alipokufa? Kuzimu. Na mcha Mungu maskini Lazaro alipokufa alienda wapi? Ila kulikuwa kuzimu pazuri na kuzimu pabaya. Kuzimu pazuri hapana mateso, pana raha, maji yamo. Kuzimu pabaya ni pa mateso. Kwa tajiri alipokufa anainua macho kwa mbali kule kule kuzimu, lakini anamwona Lazaro kifuani kwa nani? Kwa Ibrahim. Anateseka, anapata shida. Nikupongeze dada uliyeokoka, uliyempa maisha yako Yesu leo. Umefanya jambo la maana, umejiepusha na moto wa milele, umejiepusha na mateso ya milele. Mshike Yesu wako, hata kuacha, atakuwa na wewe kwenye maisha yako. Simama naye, sema amina. Usimwache, usimwache, mshike. Na Yesu ana nguvu nye watu. Yesu ana nguvu zisizo za kawaida. Yaani ukimpata Yesu, hey, yaani umepata jibu la maisha yako. Kuna kisa hata mama yangu hajui. Ya leo nikisema nadhani kwa mara ya kwanza atakuwa anakisikia. Sijawahi kumsimulia hii kisa. Lakini atakuwa anasikia kwa mara ya kwanza na nyinyi mnasikia kwa mara ya kwanza. Kule Ufipani, sisi ni Wafipa. Kule Ufipani ukifiwa baba yako mzazi au mama yako mzazi, alafu ukachelewa mazishi yake. Ukachelewa nini? Mazishi yake. Yule dada toka Makambako kwa mchungaji Kirufi kwa wapi? Ah, ni wewe. Hey, ubarikiwe. Unanifahamu mimi? Hey, safi. Huyu ni jirani yangu kabisa. Yaani huyu mchungaji Kirufi ni mchungaji wa EGT, alafu mimi niko pembeni yake mchungaji wa Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo niliposikia umekuja nikasema haleluya. Sali hapa mtumikie Bwana. Amen.
Ndio, nitamwambia baba yako, mwanao kapata mahali sahihi pa kusali. Sasa kama mahali pa sahihi, si inabidi upasemee. Ala, kama watu wanasemea mganga wa kienyeji, mganga sahihi, sembuse kanisani mahali sahihi. Jamaa hawapotezi ujasiri kusemea kwa mganga wa kienyeji. Huyu mganga maarufu sana, mganga mzuri, mganga sahihi. Sembuse kanisani, mahali ambako umejihakikishia mtumishi wa Mungu. Sio, unajua tuna watumishi wa aina mbili. Jamani, Bwana asifiwe. Tunao wachungaji wa aina mbili, wachungaji walioajiriwa na wachungaji wenye wito. Sasa Fusi ni aina ya mchungaji ambaye hayupo kwenye uchungaji kama ajira, yupo kwenye uchungaji kama wito. Si mnafahamu ni mhandisi? Si mnajua ni engineer? Hawa mjui? Yes. Kwa kimsingi hayuko hapo kwa sababu alifeli maisha. Yuko hapo kwa sababu Mungu kamuita. Na wachungaji wa hivyo wachache, yani mtunzeni huyu mtumishi wa Mungu. Yani hayupo hapa kama ajira, yuko hapa kama wito. Ni sauti ya Mungu ameisikia kwa ajili ya maisha yako. Haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Na mimi nafuata nyayo zake kidogo kidogo. Mimi sio mhandisi, lakini ni fundi wa maana sana. Nimeacha vijana wako site. Na shule moja na madarasa matatu wanajenga, na shule nyingine na madarasa mawili. Niwapigia tu simu, ole wewe nikute koplo mmepindisha huko. Haleluya. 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 Sasa akifa baba yako au mama yako, alafu ukachelewa mazishi, wanapoosha ile maiti, ule mwili wa marehemu, yale maji yanatunzwa. Nilienda kuyajua wakati wa msiba, ndio nilienda kuyajua. Sikuwa najua kabla. Tunajua si wengine tumewafipa Walawi. Mama baba alikuwa anafanya kazi Chaburuma. Kwa hiyo ndio maana nafahamu sana Kingoni kuliko Kifipa. Kifipa nadhani lugha ya sita kuelewa. Ya Kiingereza ya nne, ya tatu Kibena, ya pili Kingoni, ya kwanza Kiswahili. Yaani Kiswahili ndio lugha namba moja, namba mbili Kingoni. Kingoni ndio naongea vizuri baada ya Kiswahili. Lugha ya pili naongea vizuri ni Kingoni. Lugha ya tatu Kibena, ya nne Kiingereza, ya tano Kinyakyusa, ya sita ndo Kifipa. Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kwa nimeenda kule sasa kwenye yale mazishi ya yule mzee. Bahati mbaya alikuwa amekufa kwa kipindupindu, ziwa lilikuwa limechafuka. Sasa kipindupindu kikawa kimesambaa ziwani na yeye kikawa kimemkumba. Kwa hiyo wale watu walikufa kipindi hicho hawakutunzwa, hawakukaa muda mrefu, walizikwa haraka haraka, akiwepo na baba mzazi. Mimi nimekwenda kwenye mazishi, nimefika nimechelewa, wamezika kama jana hivi. Wakaniambia umekuja, umefanya vizuri. Yemwe. Sasa siku ya kwanza nimelia msiba, siku ya pili nimelia msiba, ile siku ya tatu wakanichukua wazee wa kimila wa Kifipa, wakanichukua wakaniambia, sasa tunataka tukufanyie mila ili laana na mikosi aliyokwenda nayo, aliyokufa nayo baba yako wewe isikukute. Kwa hiyo wanachokifanya, kama mlango ule pale mahali ambako maiti toka kwenda kuzika, wewe unaenda unasimama pale mlangoni unaangalia nje, alafu wale wazee wa Kifipa wanasimama pale mlangoni wanaangalia ndani, mnatazamana. Hapa katikati kunakuwa kuna chungu maalum cha Kifipa kina yale maji ya maiti, alafu ambayo walioshea mwili, alafu wanachukua nguo ambayo marehemu alikuwa anapenda zaidi kuivaa, wanaichovya kwenye yale maji, alafu wanakukamulia hapa katikati ya utosi. Tunafahamu utosi? Utosi ni ule moyo wa pili wa mtoto mchanga. Mtoto mchanga ana mioyo miwili, mmoja anadunda hapa ndi ndi, kuna kingine kanadunda hapa. Wamama mnafahamu, si ndio? Pale pakikomaa panaitwa nini? Utosi. Kwa hiyo wakaniambia nifanye hiyo mila, na hiyo mila ukikataa kuifanya, ukiendelea kuhema masaa matatu baadaye, we mwanaume, yani ukisema mimi no, hiyo biashara yenu mimi ya hayo matambiko yenu makolokolo yenu mimi siyataki, ukawagomea, masaa matatu baadaye na wewe ti chini, povu mdomoni, macho unatoa unakauka, na wewe unakuwa umeshakuwa maiti. Kwa hiyo nimekaa Bwana, sasa leo ndio muda wa shughuli ni leo. Nikawaangalia. Wakasema wewe si Mfipa? Nikasema ndio Mfipa. Ila sio Mfipa wa type hii. Jamani, Bwana asifiwe. Sio Mfipa wa type hii. Hapana, msiniingize huko. Nikawagomea ile mila. Nikamwambia siwezi kufanya hiyo mila. Mimi nimeokoka. Sio tu nimeokoka, mimi ni mchungaji. Sio tu mchungaji, mimi ni mhubiri wa Injili, ni mwinjilisti. Huwa nasimama kwenye majukwaa nikiwaambia Watanzania, Yesu hana mpinzani, Yesu hana mpinzani, Yesu ana nguvu zote. Siwezi, siwezi, siwezi kumsaliti Bwana wangu. Ondokeni na mila yenu, siko tayari. Wakakasirika. Wakakasirika. Walipokasirika wale wazee wa Kifipa wale wa mila wakaondoka. Kumbe wamewaachia kazi kaka pamoja na mama mkwe na mashangazi kwamba wakae kikao na mimi cha kunishauri. Kwa wakaniita kikao cha ushauri kwamba haya mambo mbona huku ni mbali? Mbona hawakuoni huko waumini wako? Mbona hawajui chochote? Mbona huku ni mbali? Nikawaambia Mungu wangu yuko hapa, niko naye, anaona kila kitu. Haleluya, haleluya. Nikawakatalia. Wakarudisha jibu kwa wale wataalamu kwamba kakataa. Wale wakawaambia tusilaumiane, kitakachomkuta tusilaumiane. Na ufipani kule inaeleweka mawili, uwe mchawi sana au uwe mlokole hasa. Ukiwa katikati hapa unakuwa kama ngoma ya msibani hivi. Hata wanaojifunzia kuloga wanakuja ndi kwako mwenyewe. Basi wakakasirika, wakaenda kwenye hicho eneo lao, wakaanza kukoroga manyanga yao. Nampenda Yesu kwa sababu Yesu ni mwanaume, Yesu ni kamanda. Sio kama unanielewa ninachokisema. Wakaendelea, wakaendelea, ilikuwa kama saa 6 saa 7 hivi. Saa 8 inafika saa 8 hivi. Saa 9 kumbe wao wanahesabia. Saa 8 imepita, saa 9 imepita, saa 10 imepita, saa 11. Wanajua huu ndio muda wa tukio sasa la huyu naye aliyejifanya mkorofi hataki mila, naye ni muda wake wa kuondoka. Wameshayaagiza mashetani, wameshayatuma kwamba mkifika pale, yani minyeni hata siheme, maana huyu ataharibu ukoo. Ukoo utaanza kuwa na hayo mambo ya kukataa mambo ya mizimu. Kwa hiyo mkifika pale hata msiongee naye, ni kumtandika pigo ambalo hatanyanyuka. Mimi hata sina wasiwasi jamani, amen. Ndani niko na Roho Mtakatifu, yani nimeshakuwa overdosed, nimejaa, nimejazwa, nimefurika, alafu nina raha, yani niko sawa sawa. Hakuna raha kama raha ya kuwa umefurika sawa sawa Roho Mtakatifu. Yaani maadui zako wanaishia kukuzunguka, hawana cha kufanya, maana uko overdosed na Roho Mtakatifu. Haleluya! Mshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele, sema amina. Niko na raha. Ile saa 11 nikaanza kuona pale kijijini Mirepa Wafipa wameanza wanapita wanaangalia. Bado na hema, maana wanajua kwa namna ilivyo siwezi kuwa na hema. Wanapita wanaangalia. Sasa nikaona hiyo kazi wanafanya ngumu. Nikamwambia kaka, anaitwa Frank Kalunga. Nikamwambia kaka, toa kiti nje. Viti vile vya mwagemo vya mwegamo vile vya kukunja na kukunjua, si mnavifahamu vile? Ehe. Kikatoka nikakaa. Nilipokaa nikatoa hela mfukoni. Nikamwambia kanichukulie Coca au Pepsi. Unajua sijawahi kuona blaza ni mtii kama siku ile. Alienda spidi. Ni kama nahisi alikuwa anahisi nimeanza kuweweseka, muda wangu umekaribia. Akaenda spidi dukani, akarudi na akawahi na Pepsi, akaja akanikabidhi pale. Sasa nilichokuwa nafanya nikaona wale Wafipa wanapita wanaangalia hivi.
Niko nje pale nachukua ka Pepsi tap, alafu nashusha go go go, ili wajue ni mimi. Hawaoni msimu wangu, wanaona ni mimi mwenyewe. Haleluya, haleluya. Nasema pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu, pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya. Katikati ya maeneo yanayotisha, wewe utakuwa tishio. Halo, naongea na mtu hapa. Katikati ya eneo lenye ngome, wewe utakuwa kamanda wa hiyo ngome. Halo, katikati ya ofisi zilizozindikwa, wewe utakuwa ni mtu ambaye unaligosi hilo zindiko. Haleluya, haleluya. Ukiwa na Roho Mtakatifu, hata waliokukataa watakutafuta, waliosema ufai watasema unafaa, waliosema una maana watakutafuta tena, maana Roho wa Bwana atakung'arisha. Haleluya, sema amina. Kuna raha ukifunikwa na Roho. Yes, kuna raha. Napita wanaangalia. Nikasema nyie nini? Wanaangalia. Fika saa 11, saa 12, inafika saa 1 kawaida, baada ya pale msibani inabidi chakula kipikwe, si ndio? Nikaona wenzangu hata raha ya kupika chakula hawana, maana watakulaje wakati wanajua na mimi naondoka, sio muda wote. Yaani muda wote mimi naondoka. Nikamwambia jamani, kwani hatuli leo? Halo? Ndio wanashtuka, hivi kweli jikoni hakuna kinachoendelea. Nikaona wameenda jikoni wanapika hivi hivyo kimngamngamu. Wanapika ili waone jamaa bado mzima. Ugali ukaiva. Nakumbuka ulikuwa na samaki za mbano. Sijajua kama mnaelewa samaki za mbano. Zile samaki zinapasuliwa, alafu na tete nalo linapasuliwa katikati, alafu zinapangwa, alafu zinachomekwa, zinaiva taratibu kwa moto taratibu. Unaitwa mbano ule. Mtamu. Wakaukamilisha, wakaandaa, wakaweka chakula. Chakula kile kimsingi aliyekula kwa raha alikuwa ni nani? Mimi. Kala, kala, nikala mbano wa kwanza. Kachukua mbano wa pili. Kasema hapa sasa tunda la Roho lifanye kazi. Nikamaliza, kanawa maji vizuri. Muda wa kulala wakamwambia, mama kamuulize Frank, atakwambia yeye mama. Maana na yeye ni kwa mara ya kwanza anayasikia leo. Kamuulize Kalunga, hata simu mpigie. Bwana huyu mdogo wako huko ilikuwaje, atakwambia. Basi usiku kumbe wamekaa kikao kingine cha pili. Wamemwambia kaka yangu huyo Frank Kalunga kwamba ulale karibu na nani? Na mdogo wako, ili ushuhudie anavyoondoka. Kwa ule usiku ule tumeingia ndani sehemu ya kulala sebuleni, mkeka imetandikwa, na sijui kwa nini aliyeanzisha, eti wazee, aliyeanzisha kulala kwenye mikeka msibani ni nani? Maana kimsingi nina msiba wa kufiwa, ninaanza kuwa na msiba wa mbavu tena kuuma. Sasa basi ni utamaduni, tunaishi hivyo, hamna namna. Basi tukalala. Mimi nimekaa hapa, nimelala hapa, mwenzangu kalala hapa. Niliomba maombi ya kawaida tu. Bwana Yesu, niko hapa, wafipa hao wajue niko na wewe. Ukishaanza kuona mpendwa anaomba maombi marefu, baada ya kusikia hapo mahali pana wachawi, ujue hana imani na Yesu wake vizuri. Mungu wangu, naomba ulinzi wako kwenye kona huku Bwana, na wavunja wote kwenye dari nako navunja, navunja kwenye korido. Wewe utavunja nyumba ya watu. Yaani anakemea kila mahali. Na huku uvunguni nako navunja, navunja kwenye korido, navunja. Kwani hivi Yesu nafikiri nguvu yake kwa sababu kuna wachawi inapungua? Ni ile ile. Uweza wake ni ule ule, mamlaka yake ni ile ile, utendaji wake ni ule ule, ushindi wake ni ule ule. Haleluya, haleluya, semeni amina. Hakipungui chochote. Tena maeneo kama hayo Yesu ndo anayapenda, ili akujulishe mwanae kwamba uweza wake ukoje. Unajua Yesu anapenda maeneo magumu. Maeneo magumu ndio Yesu anayapenda, kwamba haya ndio ya mimi kujionyesha ni mwenye nguvu kwa huyu mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Nikaenda mimi tap ile 4 ya kwanza nikaimaliza. Haikuwa na shida.
Nikaenda 4 ya pili, saa la tatu la 4 ya pili. Inakuwa saa ngapi hiyo? Saa 7, si saa 4, saa 5, saa 6, ni 4, ni saa la tatu la 4 ya pili. Ni saa ngapi hiyo? Saa 7. Ile saa 7 nikaona kifuani hapa pazito. Nikasema ina maana Yesu ameniacha? Haiwezekani. Yesu hawezi kuniacha. Kwa ninavyomwamini na ninavyomuelewa, kuniacha haiwezekani. Kumbe Bwana huyu mpendwa huyu huku amepenyeza mkono wake usiku taratibu, ameuleta, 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 ameuleta mpaka kwenye moyo wangu hapa, kauweka tap. Anasikiliza mapigo ya nini? Ya moyo. Anasikiliza mapigo ya moyo. Yanadunda au huyu jamaa kaondoka. Sasa mimi nashtuka ule muda, naangalia. Sasa sio ile kushtuka ya ni ile ya kawaida kwamba kuna nini hapo. Basi nikaangalia kumbe mkono. Nikajua huyu hajajua mwinjilisti tabia yake. Nikakata pumzi kwa makusudi. Kiwango cha kudunda kikaanza kufanya nini? Kushuka kidogo kidogo. Alitikisa haraka haraka. Dogo, dogo unaniacha, dogo unaniacha, dogo unaniacha. Nikageuka nikamwangalia nikamwambia, nani akuache? Mimi ni mhubiri wa Injili. I'm still alive. Bado niko hai. Haleluya. Haleluya. Mshangilie Bwana kwa nderemo na vifijo na vigelegele. Sema amina. Ngoja nikwambie, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hatulogeki wala uchawi kwa Israeli. Sema amina. Sema amina. Mtikise mwenzako mwambie silogeki mpendwa. Kaamka asubuhi vizuri, nikawaambia mmeshaniuzi, naondoka kwenda Makambako. Mmeshaniuzi. Wakasema sasa usiondoke tu hivyo hivyo, ngoja tukuandalie samaki ukawapelekee watoto. Kumbe waongo, wanataka wasikilizie na siku nyingine waone bado niko mzima. Jioni ikafika, maisha yakaendelea. Siku ya pili yake, kipindi hicho bado miundombinu ya barabara haikuwa rafiki. Basi nikapanda kwenye zile wanteni zile ambazo sasa nyuma zinakuwa ziko wazi kama defenders, nyuma zinakuwa wazi, chini wameweka samaki na mpunga, juu mnaning'inia abiria. Na mimi nikaingia pale, huyo naondoka Ilemba, nikafika Kalamanzite pale njiani, wale ambao wameenda hiyo njia Kalamanzite pale ilikuwa jioni jioni jioni, nimechelewa chelewa kama saa 9 hivi. Nikaona kuna matenki yale ya mafuta yanatoka Sumbawanga yanakuja Tunduma. Kaweka mkono ikakubali, nikaingia kwenye tenki Tunduma kama saa 12 hivi naingia. Nafika tu Tunduma, simu, uko wapi? Nikamwambia niko boda Tunduma. Hawaelewi hao jamaa, tunaongea na yeye mwenyewe au mzimu wake. Tunduma kwenye tenki akasema anaunganisha Mbeya. Nikasema basi na mimi nakwenda Mbeya huko huko. Nikafika Mbeya kama saa moja moja kasoro. Kipindi kile gari ya mwisho kutoka Mbeya Makambako ni Upendo. Nikaikuta pale imetoka, wakaniambia iko Uyole. Nikachukua daladala mpaka Uyole. Kufika Uyole wakaniambia imeshaondoka, iko Mlima wa Nyoka. Wale mnafahamu ile njia, mnaelewa hayo mambo. Mmoja dereva taxi mmoja akasema ngoja tuwapigie simu wakusubiri Mlima wa Nyoka. Simu ikapigwa, ngararara. Kuna abiria hapa, mtumishi wa Bwana, mumsubirie hapo namleta. Wale jamaa wakapaki gari pembeni. Kipindi hicho unajua nilikuwa mwembamba, sasa hizi ni bonge mimi. Nilikuwa mwembamba. Sasa taxi imepaki Mlima wa Nyoka, nashuka, naingia kwenye taxi, abiria wanasema tulijua mtu mwenyewe hata ni mbonge hata yukoje, ndio huyu tulikuwa na mgoja. Nikaingia kwenye gari. Huyo huyo kufika Makambako kama saa 4 usiku, simu inaingia, uko wapi? Makambako. Hawaelewi kama niko Makambako. Akasema ili tujue kama uko Makambako tupe simu ya mke wako. Nikawapa simu ya mama mchungaji. Wewe ni mwenyewe huyu amekuja kweli? Yeye mwenyewe umemwangalia vizuri? Hawakuamini. Wiki ya pili walimtuma kaka kutoka Sumbawanga aje Makambako, akafika mpaka kanisani. Akasema Mungu wa huyu bwana mdogo sio Mungu wa kawaida. Tumemuona akitenda, tumemdhibitisha akitenda, tumemuona kule Sumbawanga mambo ya ajabu aliyoyafanya. Hayo yote wapendwa, ni kwa sababu tunaye Yesu ambaye kaburi halikumweza. Maria Magdalena anaambiwa na yule Yesu nyuma yake, anasema Raboni. Mariamu akageuka akamwambia, mwalimu wangu, mwalimu wangu.
Baada ya pale Yesu akamwambia Mariamu, nenda kawaambie wanafunzi wangu ninawatangulia kwenda Galilaya. Na sura ile ya 20 ule mstari wa 22, baada ya kuwa ameongea nao mambo mengi, Biblia inasema akawavuvia wampokee Roho Mtakatifu. Shika hilo, shika huo mstari. Akafanya nini? Akawavuvia, akaachilia wingu katikati yao. Ndio maana ya kuwavuvia, akaachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu katikati yao. Halafu wale jamaa wakapanda kwenye chumba cha juu ghorofani, wanangoja ile siku yenyewe. Jana tuliziangalia kazi nne za Roho Mtakatifu. Nne ziko nyingi. Walikuwako wote mahali pamoja. Ghafla ukaja upepo toka mbinguni, upepo wa nguvu ukienda kwa kasi, kaenda moja kwa moja kwenye kile chumba walichokuwa wameketi mitume, ukaingia mle ndani, ukajaa. Ndimi zikatokea, ndimi za moto zikatokea, zikawakalia kila mmoja wao, kila mmoja wao. Ni maombi yangu ndimi ya moto ikae kwako. Unapoongea na mtu habari za Yesu achomwe, unapomshuhudia amuone Yesu katikati yako. Haleluya! Wakakaliwa na ndimi za moto. Haitakuja ndimi kama ndimi, Roho ataingia ndani yako. Jamani, amina wapendwa, amina. Baada pale wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Hawakuongea kama wao wanavyofikiri na kama wanavyotaka, ila ni kama Roho alivyowajalia kutamka. Usiombe kama unavyotaka, lazima awe kama nani? Roho. Kuna wengine wanakumbuka lugha ya zamani. Alipojazwa zamani alikuwa anaomba reke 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 reke, na leo Roho Mtakatifu kaja, lakini yeye hajakutana naye, anaomba kama zamani reke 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 reke. Mwache Roho. Mwache nani? Mwache Roho akupe lugha. Mwambie mwenzako, mwache Roho akupe lugha. Unajua akikupa lugha Roho Mtakatifu, unapondeka pondeka ndani, unafinyangwa ndani, unaandaliwa ndani. Inawezekana kuna huduma ulikuwa unaipiga piga chenga, unaikataa, labda una wito ndani yako. Roho akija anakuponda ponda, unasema ndiyo Bwana, naenda, haijalishi kuna nini, naenda. Umepondwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Unajua hakuna jiwe gumu kwa Yesu. Roho Mtakatifu akishuka, hauko moyo mgumu, yani unafinyangika tu. Na kaa sawa sawa. Kaa sawa sawa. Una vitabia tabia vya ajabu ajabu vya hasira hasira. Kuna mwingine yani hata jambo la kawaida tu kakasirika kidogo tu, mimi naondoka. Kama ni mke nyumbani hapo, yani bahati mbaya tu kidogo alipiga simu alafu wewe hukupokea. Baba wewe simu ile hukuiona, hukufanya nini? Hukupokea. Unafika nyumbani unamkuta amenuna. Habari ya saa hizi, kamuuliza jogoo. Kakasirika nini? Simu haikufanya nini? Mpigie yeye sasa. Ah, mister, ilikuwa chumbani, mimi nilikuwa jikoni. Kumbe wewe unaweza kuisahau mahali. Mwenzio ni malaika, sio? Wewe ndo mwanadamu. Waone macho. Jambo dogo ameshazira. Yaani ni vurugu mechi kiki. Unajua unahitaji dawa gani wewe? Roho Mtakatifu katikati ya maisha yako. Roho Mtakatifu katikati ya maisha yako. Roho Mtakatifu katikati ya maisha yako. Ujae, ujae, ujae. Alafu Roho Mtakatifu aku overdose.
Wangapi umeshawahi kuwa overdose na daktari? Kwa bahati mbaya alikuwa overdose. Yaani ile kweli kabisa uliwahi kuwa overdose. Tupe ushuhuda kidogo. Nini kilitokea?
Mimi mwenyewe maumivu makali, kwao nikachukua antipain karibia zote, maana antipain ziko nyingi.
Ndio.
Nika ibuprofen, nikanywa metro, nikanywa nini, nikanywa diclofenac.
Ukahisi kwamba huo mchanganyiko kwamba ndo
Sasa baada ya kunywa muda mfupi nikaanza kuona jasho linanitoka.
Ndio.
Jasho linanitoka afu unakuwa vizuri. Ukisimama kutembea utembea afu unakuwa unasikia kama mapigo ya moyo yanaenda tofauti kabisa.
Ndio.
Ikabidi nikimbia wakaniflash. Sawa, wale kwa drip.
Wakafaulu kuflash. Ukakawa ungechelewa kidogo.
Unakwenda.
Na wewe ulikuwa overdose. Wa mwisho tupate ushuhuda wa mwisho. Jamani, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati nasoma darasa la 4 mwaka 74.
74 ulikuwa la 4.
Ndio. Kwa hiyo
Oh. Wengi hatukuzaliwa hapo, sio jamani?
nikawa naumwa malaria. Sasa nikaenda kwa dada yangu akanipa chloroquine 6.
Sawa.
Akasema ukanywe 2 na mchana 2 na unywe na usiku.
Jioni 2.
Nikamwambia sawa. Nilivyorudi nyumbani nikasema mbona nachelewa shuleni, wenzangu wameenda na kunywa zote 6.
Ili usisumbuke sumbuke kurudi nyumbani. Ndio.
Nikanywa zote 6. Nilivyokunywa zote 6, baada ya muda kidogo nikajisikia kama kizunguzungu. Nikawa nimetoka nje. Pale nje mama alikuwa tumelima mahindi karibu eka moja. Sasa nikalala. Sasa nataka kuamka, yani nilivunja mahindi kama eneo hili lote. Naamka nalalia huku kwenye mahindi.
Unaamka
Naamka nalalia huku kwenye mahindi. Nikavunja mahindi mengi kweli kweli. Imefika muda wanarudi wanafunzi. Mimi sasa ndio nazinduka, nasema nimechelewa shuleni. Nikachukua nguo nikavaa haraka haraka na kimbia naenda shuleni.
Unawahi shule.
Wenzangu wakanikamata wakasema sikufika shuleni, wanarudi wananifika pale nyumbani wakasema we Ana vipi?
Fika shule hamna mtu.
Nikamwambia nachelewa shuleni mniache. Wakasema tunarudi wenzio saizi shuleni. Nikamwambia hamna, nyie wangu mnanidanganya. Wakasema wewe umelewa.
Muda umeshaisha.
Nikamwambia hapana.
Amen.
Basi wakaniacha.
Mungu akubariki sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umepata hizo shuhuda za kuwa overdosed. Sawa eh? Sasa hizo hiyo namna geuza kwa Roho Mtakatifu. Geuza kwa nani? Yaani Roho Mtakatifu akudunge, akudunge, akunyweshe, akunyweshe, alafu ukidondoka kwenye mahindi usiinuke. Yaani ukiwa umekufa uwe umekufa moja kwa moja. Usitazame dhambi tena, usitamani uzinzi tena, usitamani pombe tena, usitamani rushwa tena, uwe overdosed. Haleluya! Shangilia Yesu kwa makofi na vigeregere. We kijana ambaye mpaka sasa bado unawatamani wasichana, uwe overdosed. Na kuambia mwili wako utafinyangwa. Wanawake utawaona kama misukule, kama vindondocha. Ewe binti ambaye unatembea macho juu juu kwa wavulana, uwe overdosed. Haleluya! Utawaona kama baba mkwe. Sema amina, sema amina, sema power. Unajua ukifurika kwa kiwango kinachotakiwa. Mimi wanasema baba, hata dunia ibadilike, wanawake waamue kutembea hawana nguo kabisa, kimsingi hainipi shida, ila nitakuwa na washangaa kwamba wamekosa maadili, lakini moyo wangu unampenda Bwana. Oh, haleluya! Ndani yangu yuko Roho Mtakatifu ambaye ananisaidia kuyaona mambo yote kama mavi kwa ajili ya uzuri wa Bwana, kwa ajili ya uzuri wa Bwana, kwa ajili ya uzuri wa Bwana. Sema amina. Mbona wengine mnanikazia macho? Kwani hilo neno kwenye Biblia halimo? Sasa unataka kuniambia mimi nina kiroho kuliko Mungu aliyeliandika? Hala. Roho Mtakatifu. Jamani amen. Jamani amen. Niliwaambia wenzenu asubuhi, Roho Mtakatifu kiwa nao naye anakupa upako. Yaani ukisimama kuimba unakuwa una upako. Roho wa Bwana anakuwa juu yako. Unaweza ukaimba nyimbo ya kawaida tu ambayo haina mambo mengi, hata unyongoloti nyongoloti, Kunyongolota inaeleweka Kiswahili? Sio ni kibena hiyo eti. Lakini kama upako uko juu yako, unaweza ukaimba hata flat tu, alafu wingu likatembea, alafu neema ikatembea, kwa sababu sio wewe, ni hiyo neema iliyoko ndani yako. Sema amina. Upako.
Kuna mwimbaji mmoja huwa namuelewa elewa sana. Sijui nawe kama unamuelewa, anaitwa Mishori Abiudi. Yaani jamaa anaweza kaanza kuimba tu nyimbo hata zieleweki.
Hapo zamani, hapo zamani, hapo zamani Yesu alikufa. Hapo zamani, hapo zamani. Unashangaa kuna kitu kinaanza kutokea. Haleluya. Na ni maombi yangu asiwepo atakayepitwa na Roho Mtakatifu leo. Hayo ndio maombi yangu. Hayo ndio nini? Ndio maombi yangu. We ambaye ndio mara yako ya kwanza leo ujae. We ambaye ulishajazwa ujazwe tena. We ambaye inawezekana kisima chako kimeshaingia mchanga, bubujiko lipo lakini kwa tabu linajipenyeza kwa shida shida, maana kisima kimeshaanza kuingia takataka. Hayo matakataka yatoke, chemichemi na bubujiko iwe ya kiwango cha juu. Visima vilivyoziba vizibuke leo. Bomba koki ambazo hazitoi maji zibadilishwe. Bwana akupe koki nyingine yenye bubujiko la maji. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kitu kimoja ni hiki nikwambie, inawezekana.